Hi guys, Baba County hapa and welcome kwa Baba County TV. Tuko hapa Kibera na hapa Kibera vitu zinakuanga poa, zingine mbaya, zingine story zinakuanga mingi. So bila kupoteza time, niko hapa kwa plot fulani hapa. Plot iko smart na kuna dadangu fulani ameniita anaitwa Lydia, kaniambia Baba County, niko na personal issue, naomba ukuje unisikize. Nikasema wa ile siku nitapata time nitakam. So leo nimepata time, nimekuja. Juzi tulipatana naye kama kunachomeka hapa, kuna mahali kulikuwa kunachomeka hapa vibaya sana, na ndo nikapatana naye na tukachenjiana namba. So dadangu anaitwa hapa Lilian. Jambo, uko salama?
Jambo sana, niko salama.
Ambia watu kwa majina Lilian kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Lydia Muonja, natoka Kibera Mashimoni, mkaaji wa line 7.
Umekaa huko for how long?
Hapa mi ni mzaliwa hapa, nimegrow hapa Mashimoni. Hii nyumba nimekaa for 15 years.
Hii hapa.
Yes.
Hii 15 years, so uliingia 20
Yes, hii it was
2018 huko, ah, si 2018, 2009, 2010, 2010 huko.
it was not 209,
From 2010 umekuwa ukiishi hapa.
yes. Yes.
Haya. Sasa Lydia ako na concern, ako na kakesi ama kaissue, na si yeye peke yake, pia kuna mwenye nyumba, pia tutaongea naye baadaye. Wanasema kuna vile wamefinywa mahali, na akasema lazima wakuja waongee waone venye wanaweza pata usaidizi. So Lydia, hebu tuambie what happened.
So chenye kimefanyika, hii nyumba naishi ndani nilinunua, nilijinyima. Mimi ni mama wa watoto watano na niko na mtoto hapa ni ako na sickle cell.
Mtoto ako na sickle cell.
Yes. So ni mdogo.
Mkubwa ama mdogo? Huyu hapa.
Yeye hata yuko niko naye, tulikuwa naye kwa kazi, nimemwacha kwa kazi. So nilinunua hii nyumba nikijinyima ili niweze kujimudu kimaisha, na nikaongea na wenye nyumba nikawaambia kama mimi sina pesa ya kununua nyumba cash, tukaandikishana agreement venye nitakuwa nawalipa. So nimekuwa nikiwalipa slowly by slowly, nikamaliza kulipa hiyo nyumba.
Hii hapa.
Yes.
Ilikuwa ni pesa ngapi?
Nyumba nilikuwa nauziwa 120.
120,000. Room mbili ama moja?
Yes, room moja. Nimeuziwa room moja 120.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Nimenunua nyumba 2024.
2024.
Yes, ndio nililipa hii nyumba. So after kulipa hii nyumba, ikikuja 2025 kuna mjamaa akatokelezea anasema pia amefanya nini? Amenunua hii nyumba. Huyu mjamaa nikamuuliza umenunua nyumba kivipi? Na mimi nyumba already nishanunua, nikamwonyesha mpaka agreement zangu. Akaniambia hizo agreement zako si za ukweli sababu sikuwa na rubber stamp ya nini? Ya chief. Nikajaribu kumuexplainia venye kuko but hakutaka kuni understand. So tumesukumana na yeye, tumesukumana na yeye, akanishika akanipeleka cell. Akanipeleka cell, alinishika tarehe 22 mwezi wa 11.
Ndio saa sauti.
Akanipeleka cell, nikalala cell. Mamangu akanifuata. Mamangu kunifuata akamwambia basi utoe msichana wangu na cash bill sababu nilikuwa na mwenye amenunua nyumba nyuma yangu.
Nani kupeleka cell? Ah, pia anaishi huku around.
Eh, anaishi around. Unaona? After kunipeleka cell akakuja mamangu akanifuata ili aende anichukulia cash bill sababu mtoto wangu alikuwa anafaa ku attend clinic Kenyatta. Akakataa, nikalala Kenyatta, nikalala cell, wakanitoa kesho yake without any kwenda kotini ama kusema ni nini amenishikia, akaniachilia tu
Hiyo ni cell gani? Ya DC.
hapa DC police station. After that kutoka huko nikakuja hapa nikakaa siku 2 nikalazwa Kenyatta. Nimelazwa Kenyatta for 2 weeks na mtoto. Nikatoka, bado tu ananiandama, ameninunulia mavijana wakuje wanibomolee nyumba.
Hey.
Nimejaribu kuvumilia, nimejaribu kuvumilia, siwezi. Nimeenda kwa chief, chief anisaidii kitu, wa line 7 anisaidie anything.
Chifu wa
Nikaenda kustaki police station, police station akaniambia wafanye kesi ya manyumba nirudi kwa chief. Nikamwambia kwa chief anisaidie kitu. Nimeenda human right, human right akaniambia hao wafanye kesi ya mnunuzi kwa mnunuzi, either ikuwe landlord na tenant. Sasa nimebaki kama nimehang, sina penye pa kukimbilia. Mayouths wa hapa wote wamenigeuka, hakuna mwenye ananisupport, hakuna mwenye ananisaidia.
Ama youth wa Mashimoni.
Eh, hakuna mwenye ananisaidia. Hata wenye wamechaguliwa machairman hapa, hao sasa ndio wanakula pesa, wanakuja kutubomolea. Wenye wamechaguliwa hapa Mashimoni, hao ndio wanakula pesa, wanakuja kutubomolea sisi nyumba. Tumejaribu anatuambia hizo documents zenyu ni fake. Hata wakati tuliitwa kesi kwa DO, kwa Madam Westa DO hapa DC, Madam Westa akasema tuite wenye atutuuzia nyumba, tukawaita wakakuja. After kufanya hiyo kesi, Madam Westa chenye alisema ati kila mtu arudishiwe pesa afu tuwache nyumba vacants, wajue ni nani ako willing kuuza Nyumba. Wakatuletea barua ya notice. Nikatoka hapa na miguu zangu na wenzangu tukarudi hapo kwa Madam Esther. Tukaambia Madam Esther, Madam Dio hapa kwa Yes.
Hiyo jina Esther hapa DC hapa.
Nikamuuliza hii barua umetuletea na pesa zetu hatujapewa. Tutavaka aje nyumba bila pesa ile zetu? Tukishavaka nyumba tutadai nani pesa?
Eh, Juu itakuwa mkaa mmemalizana.
Naona? Itakuwa ni kama tumemalizana hapa, hakuna mwenye anadai mtu. Tumekaa tumekaa tumekaa, huo boy amekuja tena juzi akabomoa nyumba ya huyu mama.
Ya huyu.
Akabomoa na huko nyuma.
Huyu mwenye alilipa.
Huyu pia alilipa.
Mwenye alilipa.
Hii yangu alibomoa na nyuma na akabomoa mpaka na huyu neighbor wangu.
Alichukua zote mbili.
Yes. After kubomoa tukamuuliza shida ni nini, akaingiza mpaka mawe. Na wenye wanafanya hiyo kazi ni vijana hapa mtaa, si hata watu ambao wenye wanatujua. Baadaye atuseme basi kama ni hivi, sababu hao ndio wameishi kwa nyumba for long, wacha hao wabaki na nyumba, huo urudishiwe pesa.
Pesa juu.
But hao wamekataa tu, sisi ndio wanatuandama, yaani hatuna usaidizi yeye yenye tuko.
Hebu nikuulize, hiyo vita inaweza kuwa inahusiana na hii nyumba hizi ama? Hii ni ya mtu mwingine.
Hii ni ya mtu mwingine different.
So huyu mwingine pia anataka kuweka kama hii.
Na mimi nikijinyima, nilijinyima sababu ya watoto wangu.
Na juu unajua ukisema from 2024 umekuwa ukisave 120,000. So umebakisha deni yao bado.
Sasa deni yao ilikuwa ya kwenda kwa chief waniwekee rubber stamp. Hiyo ndio pesa nilikuwa nimebaki tuende kwa chief, but pesa yao nilikuwa nishakilia.
So yeye ndiye alitangulia kwenda kwa chief akapewa rubber stamp.
Yes.
We? Na ni mtu unamuonanga hapa?
Huyu mwenye anapiga vita ako tu hii area.
Mwenye huwezi mtaja jina, si ndio? Naelewa. Sasa chief, hii kesi yako ni ngumu. Juu ukisema kama kila mtu anakuruka. Na huyu mwenye alikuwa anauza shamba hapa ako wapi?
Ako hata juzi wenye tumekuwa na kesi tumekuwa na yeye.
Yeye anasema aje?
Yeye anasema yeye alishakula pesa zangu, yeye akatai. Yeye anakubali. Ashapokea pesa zangu.
Then mbona apokee pia ya ule mwingine?
Sasa si yeye alipokea, ndugu yake anakuja akauza. Yeye ni family.
So hiyo kesi inafaa ikuwe ni au versus au, si nyinyi.
Yes. Sasa lakini sasa baadaye hao wafanye kesi, sasa huyu ananiandama mimi. Unaona?
Na sasa ule mwingine huyo mwenye mliuzia shamba siongee na ndugu yake wajue
Na wanasema aje mandugu?
Sasa hao mandugu wakati sisi tulikaa chini, waliambia wale warudishie ule
Pesa.
Warudishe pesa. Naona sasa ni kama wako na
O, pia ule arudishi pesa.
Pia ule arudishi pesa.
No, ndugu yao pia wako hapa Kibera.
Hao mandugu zao wengine ndio sijui penye wanaishi. Sababu mimi hata sijaiona tangu nianze kuishi hapa sijaiwaona.
Hii inamaanisha ni kama ilikuwa ni pesa mingi kuliko yako. Ni kama alikula. Juu sasa alafu hii ina title deed, si ndio?
Eh, ina title deed.
Hizi za nyumba za Kibera ni agreement tu.
Yes, ni agreement tu.
Kuongea na chief, kuelewana na landlord, alafu napewa.
Na unapewa pesa. Na hivyo tu.
Na uko na mandugu?
Hmm?
Uko na mandugu?
Yeah, niko na brothers.
Na wanasemaje? Ama wao pia ameshinda kuingilia kesi. Juzi kesi ya shamba zinakwanga mbaya. Ndio unapatanga hata hapa Kibera nyumba mingi zinachomeka, sasa inachomeka juu ya moto, inakuwa ni kuna moto za kuwekelewa.
Za kuwekelewa. Amesha plan, obviously amesha plan hiyo plan yote, lakini kama imemlemea. Sababu kama mtu mpaka anafika pale anakubaiia vijana, sijui anafikiria nini?
Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. We. So madhe pia kutu na same issue.
Yeah, kuna same issue.
Yeye pia alinunua.
Yes.
Madhe. Hapa. Sasa pole kidogo. Ziumbo.
Yanda.
Hapa umeishi hapa kwa muda gani?
Hii ni mwaka ya tatu.
So what happened? Oh, hii ni mwaka wako ya tatu kuishi hapa. Uliingia hapa 20
20 niliingia 20 2023, 2023.
2022, 2023. So pia ulinunua hapa?
Mimi nilinunua kwa mandugu zake wawili wenye walikuwa wanakujanga kuchukua Rent.
Rent.
Na waliniongelesha, utanunua mama nyumba? Nikajaribu kukataa, wakasema nyumba zetu hazina shida, mama unaishi hapa utaweza chukua nyumba yetu haina shida. Haya, na tuko na msichana yangu anafanya kazi, akanitumia pesa nyumba. Siku ya kwanza nililipa elfu tisaini na ngapi, tisaini na ngapi?
Ilikuwa 90.
90.
90,000.
90,000.
Kwa hii room.
Alikuwa anachukua mbili.
Kwa hii room. Nilikuwa nachukua mbili.
Yes.
Sasa nikawa ninalipa, nikipata dhati napatiana, Nikipata 40 napatiana.
Total ilikuwa ngapi?
Total ilikuwa walikuwa wananiuzia 150
Per each.
Oh, each moja 150, moja 150. So zote 300.
Sasa nikawa nimefikisha 280,000.
Watu wamekula pesa.
280,000. Sasa hii issue wakati nakujia, sisi tuliuziwa na wale wa kwanza wenye tumejuana. Sasa wengine tena mandugu ndio wakakuja tena wakauza mara pili.
Wanataka kuuza, yani nyumba moja wanataka kuuza mara mbili.
Waliuza tena mara mbili.
Ambayo ni kitu wanawaga na agree.
So inamaanisha huku waliuza tena 300,000 ingine, example. Huku pia huyu washakula yake ilikuwa 150 ama 120.
Yangu ilikuwa 120, mimi walinifanyia 120.
So inamaanisha wamekula 120 kama mbili ama huyu mwingine maybe alituma hata 150.
Huyo huyo anasema
Wakati tukaa meeting wanasema walikuwa wananunua na hiyo 120 yenye mimi nilinunua nayo, walinunua na hiyo 120.
Sasa hiyo kitu imeniuma sana juu mimi nimejinyima, mimi mwenyewe ni mgonjwa, watoto nao niko na watoto, niko na wajukuu, ninahangaika na hii pesa nilikuwa nahangaika tu nikipatiana.
Na ni mlemavu.
Sasa mwisho chifu ni kama na huyu mwenye anatuhangaisha huyu na huyu mwenye anatuhangaisha aishi hapa, alihama wakati alianza kutusumbua, alihama, amehamia Kawangware. Sasa hapa anakujanga tu kufanya biashara. Iko wakati mmoja alinunua vijana wakakuja wakafunja hii nyumba, wakatoa mlango, wakatoa hiyo ukuta ya upande ule wametoa, ikabaki tu bure, hata iko tu bure, nimewekelea mabati. Juzi nilikuwa nimeenda nyumbani tena, wakakuja wakafunja, wakaingisha mawe kwa nyumba. Haya, kusaa kidogo kukaa, wakatuma maskari kutoka hapo kwa chifu. Maskari walipokuja na huyo
Kutoka police station ya DC.
Maskari walipokuja naye wakauliza, ah, mama, si tumeambiwa wewe unajenga. Ah, mama anajenga wapi? Mama anajenga wapi? Hakuna mama penye anajenga, kila mtu alinunua, na hii wakati kila mtu amenunua, na hii nyumba bado iko na kesi, wacha tuone vile kesi itaamuliwa, ndio mtu ataanza Lakini saa hii mtu asianze kujenga nyumba.
Jenga.
Aya, nikasikiza. Aya, kesho yenyewe huyo mtu hakuridhika, si walimwambia usisumbue mama, usiwahi kuja hapa. Wenye inataka usumbue ni hao wenye Walikula pesa yako.
Walilipwa.
Mi mama hakukula pesa yako. Na wakamwambia sasa, kitu yenye ipo wewe usiwahi rudi hapa kusumbua hapa. Na wakaenda. Sasa vile walienda, kumbe huyo tena alichukua step ingine, akaenda mpaka DC. Kufika DC akaenda kwa DCI. Sasa wakati mzee alikuwa anapita anaenda kazi, aliitwa tu na simu. Kuitwa na simu, kamwambia kuja hapa. Mzee naye hakujua kitu yenye inaendelea, kamwambia ingia hapa ndani. Alipoingia hapo ndani, akamwambia basi wewe ndio tulikuwa tunakutafuta, kuja hapa. Sasa unajua hawa ni ma DCI. Sasa huyu mdogo ndio akamwambia wewe tumekutafuta sana na utoki hapa, wewe lazima utaenda ndani. Basi mzee kukaa hapo, DCI mkubwa akakuja. Wakati DCI mkubwa akakuja, mzee naye akamwelezea. Sasa DCI mkubwa akamwambia hii maneno hata sio ya kukushika, si ya kukuhangaisha. Hii maneno sasa itarudi mpaka kwa chifu. Sasa na ikirudi kwa chifu, chifu asipoamua mzuri, mtaenda mpaka kwa huyu
Madam Dio.
Huyo DC, DC ndio anasuluhisha hiyo maneno.
DCC.
Sasa wakati tuliende, tulikuja tukakaa hapa, wakasema tuende tarehe 10 na ngapi, 14 tunaenda kwa chifu.
14.
Tumejua tu tunaenda kukutania kwa chifu. Sasa hiyo siku tunaenda kwenda, wanatuambia sio kwa chifu, tunaenda kwa dio. Tukashindwa, hii kesi yetu ilikuwa kwa chifu ama kwa dio? Basi tulipoenda hapo kwa dio, tukangoja hao wenye tulikuwa nao, mmoja akaingia.
Mmoja kuingia, haya, na hao wengine tena mmoja akaingia, tukapata hapo madamu chief na
Na chief mwenyewe.
Na chifu mwenyewe alikuja nyuma yetu. Sasa tukakaa tukakaa, chifu sasa akatuambia hakuna haja ya kukaa. Madamu ndio akasema hakuna haja ya kukaa, mtaingia ndani, mtaingia ndani. Kamwambia tunangoja wenye tulikuwa nao wote wakuja ndio tuingie.
Muingie.
Tulipoingia, unajua anatusukuma tu. Tulipoingia hapo ndani, tulikuwa hata mimi hata nilikuwa na mandugu zangu wako hapo, mzee wangu alikuwa hata hapo nje, wakukubali hata ingie hapo ndani, hata mandugu zangu wakukubali waingie. Tuliingia, tuliingia na huyu na mwenye alituuzia mmoja, mwingine hakukuwa. Sasa unajua walifanya nini? Walifunga mlango na wakaita mzee mwingine anashonanga hapo viatu. Sasa walipomuita ndio wakakuwa na yeye hapo. Sasa wakati tuliingia, wakatufungia mlango, tukashindwa. Sasa hii ilikuwa kutufungia mlango ama ilikuwa hata wenye tuko nao wakuja wasikize hii kesi vile inaenda.
Inaenda.
Kitu ya kwanza huyo madam alisema leteni hizi agreement zenyu, tukapatiana. Tulipopatiana ne, si mara ya kwanza kuangalia hizo agreement. Wakati huyo chifu wa kwanza alikuwa laini 7, tumeshaenda huko, tukaenda huko na maagreement na tukaenda na hao wenye walituuzia, wakasema hizi barua zenyu ziko sawa.
Qualified.
Sasa tukasema wacha tujipange tuende tuwaweke muhuri. Sasa wakati tulikuja, kumbe ndio hao sasa wakaanza kushughulika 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 na sisi, naye mimi naye ugonjwa ikanilemea, nikaenda paka kwa wodi, kwenda paka kwa wodi. Watoto sasa unajua wanahangaika huku na huku huku na huku huku na huku, sina namna. Sasa nikaanza kusema sasa nini mbaya, nini mbaya. Na huyu sasa akapata nguvu, huyu sasa mwenye alinunua nyuma yetu. Sasa huyo naye alikuwa ananunua mavijana wanakuja, hata hii nyumba wameshatoa mabati hata juu
Walitoa.
Walitoa mabati wakaenda na mabati, wakaenda na dirisha, wakaenda na mlango, wakabomoa huko ukuta, wakaenda kaniwacha hivi. Na mimi nikasema sasa nitaanguka wapi? Na pesa zangu nililipa. Sasa tulifikiria huyo madam anaenda kutatua hiyo kesi, ajue sisi tumeshapatiana pesa yetu na hao wameshapatiana pesa yao. Anasema nyinyi hii pesa yenyu mtaipata kwa nusu nusu, mkujia hapa kila mtu 20,000 20,000.
Na umetoa pesa mingi alafu naambiwa 20 ndio unapatiwa 20 peke yake.
Ati hiyo ndio pesa tunapatiwa ya kwanza.
Hebu leta hiyo agreement.
Hiyo ndio pesa mtu anapewa ya kwanza ndio ifanyike ati ndio tutoke kwa nyumba, afu hiyo ingine tutapewa baadaye. Sasa sisi tuliulizana pesa tushapeana zote, tushamaliza kupeana
Ndio huyo akuja aingie kwa
So ungewapea tu wote yote, kama wewe upewe 150 yako, wewe upewe 280 yako, utoke in peace.
pesa. Unaona?
Nitoke in peace. Juu mimi sitaki kuhangaishwa.
Lakini sasa madam chief na madam dio hata si hawakutaka hata tujiexplain hata kidogo. Yaani niende na kusema hataki hata uongee.
Hata ukibeba mkono ati uongee, nawaambia mimi nilinunua nyumba ya kukaa, si
Unaona?
Kuna document.
ya kukotesha.
Nikamwambia hata wakati DCI alinishika statement niliandikisha.
Niko na tuko tumetembea tembea, si ati tumekaakaa kutembea tembea, tumetembea
Pia uko na kama hii.
Tuko nazo wote tu.
tuko paka na mahobi hapo zenye walikuwa wanafanya vituko, tunaenda tunapiga paka na tame vile walikuwa wanatuhangaisha.
Hey, mpaka venye ulikuwa unalipa.
Eh?
Wa 90,000 ingine ukalipa 30, 50. Wa
Sasa walikuwa wanatuhangaisha, wametuhangaisha sasa tu,
total 280. Nyumba mbili.
nyumba mbili na hizi maidi za angalia Maidi zao ziko hapo.
Hey, maidi zao. Ache tuangalie kando ID zao.
Na kama kuna evidence, mbona wahangaike?
Ndio mimi sisi tunashangaa, sisi tunajiuliza kwa nini wanatuhangaisha hivyo?
Kwa hii ni wenye
Hao ni wenye nyumba.
Fanya utapata ingine.
Na hapo hivyo ndo wanasema wenye pesa wanashinda kesi.
Sasa wenye pesa ndio wanashinda kesa, sisi hatuna pesa ya kupeana hongo, sababu anamwaga pesa kama kitu ingine.
ni watu wawili
Ni watu wawili.
na ni wa Kikuyu. Alafu hii ni Flora ndio wewe.
Sasa niko na original, hii ni copy yenyewe. Sasa muhuri tu ndo ilileta shida.
So hawa wanasema because watu wajanja hapa ni hawa wenye wanauza, wenye wanagonganisha watu. Hawa wanasema aje?
Hawa hata tukienda mahali popote tunaendanga na hao.
Pia wanaenda in person.
Yes.
Tunaendanga nao.
Hata tukiitwa kesi tunawaita na wanaapia.
Na wanasema aje?
Sasa hawa waliambia, si mjua tujaenda sasa hapa kwa dio, wewe dio madam dio kishamwagiwa pesa chifu apewe pesa huku, hawasikizi, unaona?
Sasa unajua mmoja
So nani anamwaga pesa?
Huyu mwenye amenunua wa pili.
Sasa mbona amwage si
Huyu mwenye amenunua wa pili.
Yeye pia kwetu na akija ambia watu rudisheni pesa zao.
Juu ingekuwa wamalizane na huyu mwenye anataka kununua hapa. Huyu mtu anataka kununua hapa apeane hiyo pesa, hao watu wa mlinunua kwao wawapatie, watu waachane in peace. Uende na 150 yako kama 120, uende na 290, 280.
Alafu mtu anakushika na akwambia anakushikia nini? Unaona? Unalala mpaka cell. Lakini akuambii unashikiwa nini?
Tunahangaishwa tu. Na mimi
Hii ni ukweli hizi document.
Na mimi siku ya mwisho niliambia huyo madam, hii maneno itaishi hapa. Hata kama unaamua unasema nyumba ni ya huyu. Hii maneno ishi hapa. Tutaenda kotini nipate haki yangu ndio ni juu siwezi.
Na mmejaribu kutafuta lawyer?
Tumejaribu kutafuta lawyer.
Umepata?
Tumepata.
Anasema aje lawyer?
So nilikuwa nafaa tu meet na yeye, lakini sasa venye kuna hii nini ya
Walikuwa wanafaa mpatane na hii wiki. Juu hapa mtu anaweza kaa kusaidia vizuri sasa. Ni lawyer.
Ni lawyer.
Bora pia lawyer sikutana na huyo.
Bora tu lawyer, afu lawyer asikuwe na njaa. Sema hearing wanapendanga kukula pesa hapo sana. Because hii kesi ni mbaya. Hii kesi inaweza fanya hata mtu akufe. Hii.
But sasa sisi tunashangaa na baba.
Ikifika mahali mtu anakushika hataki kujua wewe ni mgonjwa. Wewe mtu anakuja anatoa mabati yako, anatoa dirisha. Huyu ni mtu anataka hapa. Huyu ni mtu anaweza fanya anything apate hii space.
Mike Prophet.
What was anatumia? Anaweza fanya anything apate hii space. So hii lawyer akiingilia hapa kati, juu huyu mtu anarudi, na kama tunaingia election, wakati election itakuwa inaweza kuwa mbaya sana. Juu ni mtu he can do anything. Sijamjua hata mimi, hata sijui jina yake. Uko na picha yake?
Huyu mwenye anatuhangaisha huyu
Anaitwa Evans Kamau.
Kimani.
Evans Kamau.
Evans Kamau. Hata kwa hizi mabarua ziko.
Mwana namba yake iko tu hapo.
Oh, hizi ID ziko hapa ni ya wenye
Sasa hii barua hizi barua imeandikwa ya Kamau, imeandikwa na wenye nyumba.
Hizi barua tu yake iko hapo. Paka na ya chifu tulimpelekea.
Na kuna ile barua tuletea hapa tena, anasema tena anakuja kwanza kitu anatushangaza sana. Amekuja akatuandikia barua akasema sisi ni tenant wake. Sasa anatupea notice sababu tumekaa for 1 year bila kulipa, anatupea notice tulikuwa tunatoka, ilikuwa tutoke mwezi wa 5 tarehe 20 25.
Tena.
Yaani mtu ananua hata hajakuwa landlord
Tena hapo
Anasema yeye ni landlord, akatupeleka mpaka tribunal. Ati yeye ni landlord wetu.
Na hii barua iko paka na nini ya tribunal hapo.
Unaona?
Huyu mtu kuna kitu anataka kuweka hapa kubwa.
Unaona?
Either plot ama anataka kupandisha juu. Huyu ni mtu ashajua hapa umuhimu ya hapa, ndio maana unaona anajifanya hivi. Bali hata kama anajifanya hivi, bora tu amewapatia haki yenu. Wewe pewe pesa yako ujipange. Tafuta hata room mahali.
Si ndio?
Wewe pewa
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunasema kama wanaona ni kuna kitu pahali kuliko kutuhangaisha.
Si ndio?
Tukaambia huo madam Dio kuliko kutuhangaisha ama kuliko kutunyanyasa, waturushie pesa zetu zote. Hakuna cha pesa nusu hapa. Sababu sisi tukupeana pesa nusu. Hata kama tukupeana slowly by slowly, but tushamaliza pesa. Waturudishie pesa zetu zote. Alafu sisi tutoke tumwachie nyumba kama anataka nyumba, sababu huwezi kuamilia kitu ya mtu.
Pia mko na familia.
Na pia mimi niko na watoto.
Na hiyo 20 yenye mlikuwa mnapewa mlichukua ama mlichukua?
Wako
Bado hao wamesema Unaona?
Hatujachukua. Walikuwa wametuambia tarehe 29 this month.
Hizo ni mtego.
Unaona hao watu wa human right wameshapiga simu wakasema tusiwahi chukua hapo hiyo pesa nusu.
Unaona hiyo pesa ukichukua nusu itakuwa ni hivyo.
Atasema amekulipa.
Itakuwa sasa ni invest tuone. Agreement iandikwe hivi. Kama ni mnamaliza payment na 2 months ni 2 months. Kama ni 1 month ni 1 month. Kama ni total total. Shida sijaelewa mbona hao wenye landlord hapa waingilii kesi, ni kama sawa, ni kama wako na hao ndio wamekula pesa.
Ama ni kama unaweza pata kusaidia huyo kijana.
Kwani ni wapole aje? Because nikipiga hesabu landlord ni wa Kikuyu. Mwenye ananunua hapa ni Mkikuyu. Kuna karata inachezwa hapa. Kuna karata si familia but kuna karata inachezwa.
Unajua hii nyumba hii ploti hii ploti haikukuwa na mwenye mama mwenye hii ploti hakuwahi saa mtoto. Sasa hawa ni watoto wa ndugu zake.
Sasa hii mali si ya baba yao, si ya mama yao.
Ndio maana iwaumi. Shika hii.
Hiyo ndio vita tuko nayo. Vijana hapa mtaa wamekuwa kitu ingine different kwetu, mpaka mimi nashangaa,
Sasa wakikuja hapo wanataka tuwapee
Hao vijana
tuwaonge.
Mpaka viongozi wanakuja wanakula kwetu pesa, wakira rudi huko nje waende wakule pesa kwa wengine, wanarudi
Wanakula pia huko.
Na wenye nyumba kumi anasema
Sasa yao washakula pesa kwa huyu mwingine. Sasa si hata
Oh, new landlord.
Unaona?
Serikali naye.
Na wakati hizi nyumba zilikuwa zinauzwa, nilienda mpaka kwa mzee wa kijiji nikamwambia hii nyumba yangu nishalipa. Ita hii familia yote uikalishe chini uiulize. Sasa kama hizi nyumba huyu ashalipa na already tena mmeuzia huyu, tunafanya aje? Unaona?
Ni kugonganisha watu.
Hivyo ndio nilienda kwa huyu mzee wa nyumba kumi nikamuuliza, suite tu hawa watu wote uwakalishe chini waulize, sasa hii mistake ishafanyika, tufanye aje? Tusaidie aje hawa mama ama tusaidie aje huyu? But hawa hawaoni hiyo.
So hapa tu mko tu watu wawili.
Watatu.
Hawaoni hiyo kabisa.
Mwingine ako wapi? Kuna hii.
Mwingine ameenda kazi.
Hii hapa.
Hapo hapo kona.
Oh, hii iko na hapa. Pia yeye
Ako kwa hii maneno.
Pia alilipa. We, hawa watu wanataka hii space. Kitu ningependa ningewaambia hii kesi shida ikienda tena kwa koti pia ina taking time, inaweza chukua mamiezi nini. Kama mnaweza pata tu muelewane hii pesa irudishwe because hapa sio sitawadanganya hapa hivi mtu anaweza fanya kitu yoyote apate hapa. Wewe unajua tu, unajua hapa hii ni Kibera.
Ako na pesa, mimi nimwambie uko na pesa, mimi sina pesa ila kupeana, nitakonga huku, ndaonga huku, ndapatia huyu.
Hata huko Alisema ni maloni, ameshachukua loni nyingi na inampeleka sana.
Sasa hapa sasa tutaangalia.
But hao ndio walifanya mistake sababu mimi niliwaambia. Mimi niliwaambia mapema. Hata wakati walikuja mara ya kwanza kuonyesha hizi nyumba tukapiga kelele, wakaenda. Nao mandugu wenye walikuwa wanakuja kuuza hizi nyumba kwa mara ya pili walikuwa na survey hapa usiku, hawakuwa tembea mchana. Walikuwa wanatembea usiku. Nikamwambia kama nyinyi mwenye nyumba mbona mnatembea usiku? Unaona? Mbona mnatembea usiku? Aya, wakati tulipiga kelele mkuwa na wazee wa nyumba kumi mkuja kuoneshana hizi nyumba, tukawapigia kelele mkaenda. Mbona mko rudi mseme iko hivi na hivi na hivi? Hawakuwahi rudi. Sasa sisi tunaona tu mtu mmoja mmoja anasema hii nyumba ni yangu, hii ni yani, mtu anajitokeza tu hii nyumba ni yangu, hii ni yangu. Unaona? Hakuna mtu anakuja kukuambia hii nyumba tumeuza na tumeuza kwa njia fulani.
Fulani.
Hakuna mwenye anakuambia kitu kama hiyo.
Sawa sawa. So guys, ni hivyo tu ndo situation iko hapa. Hii kesi ni kali but tuko sure kuna watu wasaidia. Chief mali huko, chief wa Kibera. Angalia side zote, ni DCC.
DCC.
Angalia, sikiza side zote, msisikize side moja because mali kuna kaa pande wanyonge ndo nalia haki. Madam amelipa hapa 280,000. Karatasi yako nazo hapo, amelipa 120,000 for single room. Na umeanza kupelekwa hivi. Landlord mpya alikuja, mwenye landlord mpya, certain landlord amekuja akaanza kutetesha hawa. Huyu amepelekwa mpaka kwa cell amelala na kuna mtoto ako na sickle cell, ni sickle cell anemia.
Sasa ni anemia.
So guys, mwenye anaweza saidia hapo, mwenye ako na any advice, mwenye ako na lawyer, wale maleo wa chap chap, mwenye anaweza saidia ama any chief mwenye ako close na chief, sikiza hapa, tuko hapa Kibera Mashimoni, line 7 ward. Lydia analia haki na Madhe pia analia haki. Hapa nyumba ni tatu. Hizi nyumba tatu kuna mtu anataka kuzichukua changu vu.
Ine.
Ine, nyumba ni nne. Na anataka kuzichukua na shida ni landlord wenye alikuwa hapo washalipwa tena wakakula pesa kwa huyu mpangaji mwingine mpya. So hii inaleta shida. Tupatane baadaye.